Abolished. Na Ruto ametengeneza budget ambayo ni ya 4.3 trillion. 4.3 trillion. Budget ya 4.3 trillion na revenue yetu haifiki 4.3 trillion. Mbona tusitengeneze budget ambayo inatoshana na revenue yetu? Why should we make a budget of 4.3 trillion when our revenue is only 2.3 trillion? Hiyo pesa ingine yote tunataka tutoe wapi? Deficit tunataka tutoe wapi? Na unaona wameingiza kwa hiyo nini finance bill, wanaleta tax inaitwa neonatal tax on newborns, wanaleta tax ingine inaitwa foreign remittance tax, wanaleta tax ingine inaitwa agriculture tax, wanaleta tax ingine inaitwa mazingira tax. Taxes mingi mingi. Ili hali hii Kenya tuko na njia mingi zingine za kupata revenue. We have a lot of other sources of revenue. Tuko na mineral deposits. Ingawaje alipatia mtu ambaye haelewi mambo ya minerals, Ministry ya Mining ya CS. Ukiuliza Joho, umuulize what name for me five categories of mineral deposits in Kenya, hawezi. Lakini sad yeye ndio CS. Ule CS ambaye Ruto alikuchagua, ambaye alikuwa ana perform peke yake kwa serikali yake, si, alikuwa CS mmoja tu, alikuwa anaitwa Ababu Namwamba. That is the only CS who delivered something. Ababu Namwamba as a CS for sports, he defied ineptness and incompetence, and out of his personal initiative aka-approach wa China na wa China wakakubali kutengeneza stadium Kenya inaitwa Talanta Stadium ambayo inaendelea mpaka Ruto. Hiyo ndio mradi ya hii serikali peke yake, mpaka Ruto anapitia hapo kila siku kulaunch Talanta Stadium. That is the only project we have for this government. Out of a CS, Ababu Namwamba, who defied incompetency, who went out of his way and defied incompetence and ineptness and said, "I must do something for public good." Na akaanzisha na aka negotiate for that stadium that we are having, Talanta Stadium, coming up. Otherwise hakuna kitu ingine. Ruto ataendelea kuzunguka Kenya akilaunch miradi ya CDF na miradi ya county government. Hakuna kitu ingine atalaunch. Hii yenye ameenda China, it is just a hype. There is nothing. Kama alienda US, the biggest, the superpower, mpaka akakaa kwa Oval Office and we got nothing out of it. Hata hii yenye ameenda, it is just a hype for pictures, nothing else. Na mimi nataka nimalize kwa kusema kwamba hii serikali ya Dr. William Samoei Ruto, it is the worst government we have had in our history. Ya Uhuru sio ilikuwa mzuri, ya Uhuru pia ilikuwa mbaya, na Ruto anafuata nyayo za Uhuru. But wakati Uhuru aligundua makosa yake na akaona kwamba akiwachia Ruto serikali itakuwa mbaya, Uhuru akaamua kusupport Raila. But now we have 2 years remaining towards the election. As Kenyans, hii mambo ambayo Ruto anafanya hapa Kenya, ufisadi iko mingi. Everything in Kenya has failed. There is nothing moving on. The government is investing too much in PR. PR, public relations. The government is investing in too much PR. Wacha niwaulize swali. Kama SHA inafanya, do we need people to struggle explaining that SHA inafanya? Will people struggle explaining? For example, M-Pesa, kuna M-Pesa, mtu anaweza struggle kuexplain kwamba M-Pesa inafanya kazi? Or Jubilee Insurance, kuna mtu anaweza struggle kuexplain kwamba Jubilee Insurance inafanya kazi? They struggle because it is not working. It is not working for all. It is working partially, selectively. It is not working for all.
And that is why we have said as Bunge la Mwananchi, Duale awache mchezo, aite conference hapo Bomas, healthcare conference ya kuleta stakeholders wote wa healthcare pamoja, medical practitioners, unions and so on. Tukiwa pale Bomas, we identify the challenges of SHA, we list them. Then we provide solutions. Then we make a committee under the Ministry of Health ambayo ita implement hizo solutions za kutengeneza SHA ifanye kazi. Otherwise, as of now, I can tell you for sure, SHA is just an aviator. SHA is a betting firm. And it is for personal interest, business interest. Because the companies zile zina manage SHA, 5 companies, they belong to big people in this country. And the system that it was used to procure SHA, we used 104 billion to procure that system. And we needed only 700 million kurekebisha NHIF so that it can serve everyone. Mimi namaliza kwa kusema the incompetence of this government is irredeemable, it is irredeemable and it cannot be cured. Very much irredeemable. Na ukabila ambao Dr. William Samoei Ruto serikali yake inafanya. Kwa mfano ukienda kama Vihiga County mahali mimi natoka, watu wanaandikwa wapya, watu wa NSSF, watu wa NSSF Vihiga County. Out of 9 people ambao wameletwa, 9 are from one tribe, only Kalenjins. Only 2 are Luhyas. Ukienda Kakamega County, 13 from one tribe. Waluhya sijui wawili ama watatu. Kwani unaniambia Vihiga County hakuna madriver? So that NSSF tupate watu kutoka nje Vihiga County wakuje kuwa madrivers kwa county yetu, na sisi tuko. Ama sisi kazi yetu tu ni ya watchman na maid. Kazi yetu tu ni ya watchman na maid. So mimi namaliza na nasema hivi. Nasema kwamba Dr. William Samoei Ruto, it doesn't matter. It doesn't matter what he does. Amejaribu, kadi yake ya mwisho ilikuwa Raila Amolo Odinga. Na Ruto wakati aligundua kwamba he's going down, he decided he will not go alone. He chose to go with Raila and ODM. So whether it is up to Raila to decide to go down with Ruto or to stand with the Kenyans. But I know Raila ultimately will stand with the Kenyans. Finally, he will have to stand with the Kenyans. But Ruto wacha azunguke, wacha azunguke Kenya, apande juu ya gari, aseme I am not mad, mimi sio mwendazimu. Aende huko kwetu aseme Musangalile, Mirembe, aende huko Mwathani Agosho, Agosho Lingi, aende huko kwa Kisii, aende wapi, hata aende wapi. Imeisha na imeisha, and you will have to go. Asanteni.
Hii mambo ya ODM haitusaidii, Raila hatusaidii, na hizo stori zote hazitusaidii. Kwa saa hii kitu inatusaidia ni kukomboa hii nchi. Hiyo si mnyinyi mnanielewa? Hiyo mambo saa hii tusaidii. Sasa hii nchi iko na shida na ni kubwa. Shida ya kwanza inaanza hapa kwa public debt. Watu wanajaa hapa Bunge la Wananchi Monday to Saturday, kila siku kutupea story hazitusaidii. Wewe umeona watu wangapi wamesimama hapa kuongelea mambo ya public debt? Ama hamjui tuko na deni? Kama hatutaongelea deni tuko nayo na mwenye aliomba hiyo deni na vile hiyo deni imetumika, tutakuwa tuna waste time hapa. Hiyo nao tukubaliane. Kuna mtu anaitwa Uhuru Kenyatta amepata deni ikiwa 3 trillion. Ameomba deni ikaenda 9 trillion, close to 10 trillion. 7 trillion Uhuru ameomba. Nataka hao wenye wanapiga hiyo kwaya ya Uhuru alifanya kazi, tulia, tulia. Mwende mpige hesabu hizo project zenye Uhuru alifanya, mnasemaga alifanya. Ni za loan, kila mtu anajua. Enda pige hesabu hizo project, unionyeshe kama hizo project zitapita 3 trillion. Hizo project hazipiti 3 trillion. Hatujakataa Uhuru alijenga mabarabara. Hatujakataa alijenga hata hii expressway. Hatujakataa. Hatujakataa alijenga sijui mahospitali sijui nini.
Piga valuation ya hizo kazi zote, sababu ziko kwa website zimeandikwa, hazifiki 3 trillion. Sisi tunauliza tu, hii 4 trillion, 5 trillion iko wapi? Hapo ndio tunaanza. 1 trillion is 1000 billion. 1 billion is 1000 million. Nyinyi mnajua 5 trillion ni pesa inaweza saidia nchi namna gani? Sisi hatuongelee ile pesa yenye Uhuru amechukua akaweka kwa bank account yake ya kifamilia. Pesa ya serikali ikiombwa, si pesa inafaa kuwekwa kwa bank account personal. Pesa ya serikali ikiombwa kama hiyo yenye Ruto anaomba huko China, ikikuja hapa Kenya inafaa kuingia kwa consolidated fund. Hiyo ndio bank account ya serikali. Mtu akiomba pesa na aweke kwa bank account yake personal, kama ile upuzi Uhuru Kenyatta alifanya, huyo ni mkora. Sema mkora. Huyo ni mwizi, sema mwizi. Hata huyu mwingine hana tofauti. Kama hatutaongelea ile deni tuko nayo saa hii na ile ukora tumefanyiwa na hiyo deni, nakwambia tuta waste time sana. Sababu hata huyu Ruto akiingia kwa hii kiti alisema hataomba loan. Si mnakumbuka? Alisema priority yake ya kwanza ni hii anaita bottom up economic model. Angalie hizi biashara ndogo aziinue, hizi SMEs. Angalie mkulima mdogo wa chini amuinue. Ameinua nani? Kuna mwenye ameinuliwa na Ruto hapa? Kuna biashara imeinuliwa na Ruto hapa? Biashara si zimefungwa? Si watu wamefutwa kazi? Huyu jamaa anafanya kazi ama hafanyi? Si kazi yake ni kudanganya? Turudi hapa tukubaliane. Zile SMEs tuko nazo Kenya ziko na pending bills. Pending bill zenye ziko mingi ni za county government, lakini kuna za national government. Wewe kama mfanyibiashara umefanya supplies, umepewa tenda na national government na county government, umeenda ukasupply na hujawahi lipwa. Na sheria ya Kenya inasema pesa ikiingia, pesa ya kwanza inafaa kutumika kulipa hizo deni, hizo pending bills. Zikuwe ni za Uhuru ama zikuwe ni za president mgani ama zikuwe ni za ule governor alitoka. Huyu Ruto huyu hajalipa hizo pending bills. Anaanza kusema oh, hizo madeni ni za Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni president leo? Yeye ni president leo? Yeye sio president leo. Nani anafaa kulipa hizo deni? Si ni mwenye yuko saa hii? Hajalipa hizo deni. Pending bills hulipwa na the succeeding government. Wewe mwalimu uelewi. Pending bills hulipwa na the succeeding president, the succeeding governor. So mambo ya pending bills hapa, hata hapa Nairobi County hazijalipwa. Kama mnasema hizo pending bills, sawa speaker. Kama mnasema hizo pending bills ni za ukora, wafanye investigation wajue pending bills za ukora ni gani. Hiyo investigation hata haiwezi maliza miezi 3. Wakubaliane hizi ndizo za ukora tumetupa nje. Hizi pending bills ndizo zenye ziko legitimate tunalipa hizi. Kama hamtalipa hawa wa Kenya hawa, hizi biashara tuko nazo Kenya zote zitafungwa. Hata hawa wa China mnaita huko muwalete hapa Kenya wafanye biashara, mnawaharibia wakati. Hii ifikie Ruto. Hawa wa China unawaita uwalete hapa Kenya, unawaharibia wakati. Watakuja wafanye kazi hapa Kenya, mkatae kuwalipa. Na hata hizo deni tunajua unaomba huko, tunajua unaweka kwa bank account yako. Nyinyi wa Kenya mfungue macho na tuanze kuongelea hii maneno. Kwa hii bunge tunafaa tutoe hata wiki mzima. Kwani haraka iko wapi? Wiki mzima ya kuongelea deni tuko nao Kenya. Kama hatutafanya hiyo, tutakuwa tunapotea. Juu ataendelea kuomba na kuomba nao ataomba.
Thank you Mlamba. Kuja nengi mapema jameni. Mko.